Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Ghafur. Al-Afwi Ar-Rauf Ash-Shakur. Alladhi waffaqa man sha'a min ibadihi litahsili al-makasib wal-ujur. وجعل شغلهم بتحقيق الإيمان والعمل الصالح يرجون تجارة لن تبور. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي بيده تصاريف الأمور. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أفضل آمر وأجل مأمور. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم البعث والنشور. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أيها المسلمون، في قوله تعالى اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم، ذكر الصراط المستقيم مفردا معرفا تعريفين، تعريفا بالألف واللام وتعريفا بالإضافة. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni wajibu wa kila Muislamu kuregesha shukrani kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumuombe Mwenyezi Mungu katika masaa haya wagonjwa ambao wako hospitali, majumbani, njiani, wanaotembea, Mwenyezi Mungu awape shifa ya haraka. Na sisi ambao tumefika katika nyumba miongoni mwa majumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atukidhie haja zetu. Leo itakuwa ni darsa ya kumalizia tafsiri ya Suratul Fatiha, na kuanzia kesho insha Allah tutakuwa tunazungumzia Suratul Fatiha kwa ujumla, hukumu zake katika sala. Kunao ambao ni Waislamu, ma'al asaf, sura hii hawawezi kuisoma vizuri kwa usahihi. Hukumu zao katika sala ni nini? Na tutasoma madhehebu mbalimbali kuhusiana na mambo kama hayo katika swala na matumizi ya Suratul Fatiha. Leo katika tafsiri yetu tutaanza nyuma kidogo, lakini tutamalizia sura. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim, hapa twaona dhukira siratul mustaqim mufradan muarrafan, imetajwa as-sirat kwa jina moja ambalo ni maarifa, kisha ikatajwa maarifa ya pili ambayo Ni maarifa bil idafa. Hapa kuna kitu ambacho utataka ukiweka wazi, hukumu yake ni nini ama hikma yake ni nini? Hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuzileta maarifa mbili zifuatane, ikiwa ni maarifa ya alif na lam na maarifa ya idafa, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefidisha katika ibara hizo taayinuhu, kuiweka wazi ile njia, wa ikhtisasuhu, na kuihusisha kwa watu maalum, wa annahu siratun wahidun, na kwamba njia hiyo ambayo imehusishwa ni moja peke yake. Wa amma turuqu ahli al-ghadab, ama njia ya wale watu ambao wamekasirikiwa, wadhalal, waliopotea, fi qaulihi ta'ala, katika neno la Mwenyezi Mungu alitukuka, ghairil maghdubi alaihim, fa innahu subhanahu wa ta'ala yajma'u tilka turuqa wa yufriduha, amezikusanya hizo njia zote ambazo ni subulul dalal, njia za upotevu. Mwenyezi Mungu akazikusanya zote akaziweka mahali pamoja, kama fi qaulihi ta'ala, kama ilivyotangulia katika neno lake Mwenyezi Mungu alitukuka, wa anna hadha sirati mustaqiman, na kwamba njia yangu hii mustaqiman ni njia ambayo imenyooka, fattabi'uhu, ifuateni, wala tattabi'u subula, wala msizifuate njia nyingi zile ambazo inakuwa ni njia za upotevu, fatafarraka bikum an sabilihi, kwa ajili ya kuzifuata njia hizo mkafarikiana, mkawa tofauti, kila mmoja ameshika upande wake, mkatofautiana an sabilihi, kutoka katika njia moja ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fawahada lafdha sirati, akaliweka moja temshi la as-sirat, wa jamaa subula, na akazikusanya njia almukhalafati lahu, ambazo zimemkhalifu yeye. Maneno haya utayapata katika Madariju Salikin Ibn al-Qayyim katika mjaladi wa kwanza safha ya 37. Wa hadha huwa maana ghairi al-maghdubi alaihim, na hiyo ndiyo maana ya ghairi al-maghdubi alaihim wala dhalin. Ghairi al-maghdubi, isipokuwa wale waliokasirikiwa. Al-maghdub bisighati al-maf'ul, bismi al-maf'ul, al-maghdub. Tuongoze katika njia ambayo imenyooka, njia ya wale ambao kwamba umewaneemesha. Ghairi al-maghdubi, isiyokuwa ile njia ya wale waliokasirikiwa. Usitupeleke katika njia ya watu ambao wamekasirikiwa, hiyo mafuhumu yake. Wala dhalin, wala usitupeleke katika njia ya wale waliopotea. Qadima almaghduba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala qaddama almaghduba, ameitanguliza njia ya wale waliokasirikiwa katika aya kama hii. Qaddama almaghduba alaihim ala dhalin, aliitanguliza kuitaja njia ya wale waliokasirikiwa, akaichelewesha njia ya wale waliopotea. Liannahum, kwa sababu Wale waliokasirikiwa ashaddu mukhalafatin lilhaq, ni kwa sababu hawa wamekhalifu zaidi, ni wakali wa kuikhalifu zaidi ile haki, min adhdallin, kuliko hawa waliopotea. Kisha mbele kidogo tutawaangalia ni kina nani ambao Mwenyezi Mungu amewakasirikia, wakazungumzwa katika aya ghairi lmaghlubi, isipokuwa wale waliokasirikiwa. Ni kina nani waliokasirikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wala dhalin, na wala usitupeleke katika njia ya wale ambao wamepotea. Waliopotea ni kina nani? Kisha ndio tutapata kuona kwamba hawa waliokasirikiwa ni ashaddu mukhalafatin lilhaq, wao wameikengeuka sana haki, wameikataa sana haki, wanakuikhalifu. Fa innal mukhalifa ma ilmin, kwa sababu mwenye kukhalifu jambo lolote ma ilmin, pamoja na kwamba yajua mimi na khalifu, lakini hivi sio sawa, yasuubu rujuuhu, inakuwa ngumu kurejea kwake. Yani mtu yafanya makosa ilhali yajua kwamba hili ni kosa, lakini yafanya siku zote hiyo yafanya. Mtu huyu ni vigumu kurudi akubali haki, bikhilafi almukhalifi maa jahli, kinyume cha yule anayekhalifu anafanya makosa lakini hajui kwamba ni makosa. Huyu kuna njia ya kurejea haraka katika haki. Akishajua kwamba hili ninalolifanya si la sawa, huyu yatarajiwa zaidi kurejea haraka kuliko yule ambaye kwamba yafanya na huku akitambua kwamba hili ninalolifanya si la sawa. Sababu utakapomwambia akwambia mimi najua pia, mimi najua, mbona wajua na wafanya, kuna siku nitatubia. Kwa hiyo huyu anakuwa ni ashaddu mukhalafatin lilhaq. Huyu ambaye wafanya lakini ikiwa hajui, atakapopata mtu fasaha akimweleza kwa utaratibu mpaka akaelewa, huyu anakuwa rahisi kurudi. Na ndio wenye kusema wakasema, wa idha dhalla an-nasu ala ilmin famadha taquluhu nusahau, ikiwa watu watapotea na huku wanajua kwamba sisi tumepotea, hapa tunapofanya hili jambo si la sawa, famadha taquluhu nusahau, wenye kuwanasihi watawaambia nini? Watawaambia hoja gani? Ile hoja unaomwambia yeye yaijua, kama ni aya yaijua, kama ni hadithi yaijua, utamwambia nini? Kalama atakutwalisha wewe hiyo aya, kalama hiyo hadithi atakwambia yeye tafsiri. Sasa inakuwa ni vigumu kumuongoza mtu ambaye yuajua na yuafanya akiwa yuajua. Walmausufuna bilmaghdubi alaihim, na wale waliosifiwa katika aya kwamba hao ni almaghdubi alaihim, wamekasirikiwa. Humul yahudu, wao ni Mayahudi. Wa akhassu almawsufina bidallin, na hasa wale waliosifiwa kwa sifa ya kwamba hawa ndio waliopotea, humu naswara, ni manaswara, yani Wakristo. Hawa wamepotea, na kupotea kwao vitabu vya waeleza, vitabu vyao vya waeleza ile haki, lakini katu kuiona ile haki imekuwa ni uzito. Walyahudu sabiquna Nasara fi zaman, Mayahudi wamewatangulia Manasara katika zama. Mayahudi ndio waliowatangulia Manasara. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa awazungumza bila kuwataja, akawazungumza kwamba ni ghairi maghdubi, waliokasirikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Manasara, ambao wako karibu na haki ni Wakristo, ambao wako karibu na kuelewa ukweli Manasara. Ndio maana utaona mijadala ya watu wenye hikima zao inapowafikia wanakubali haraka kurudi na kuingia katika haki. Usiombe kwenda kuona mjadala wa Myahudi ajadiliwa kukubali Uislamu. Ni ngumu sana ndugu yangu Muislamu, sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashawapiga muhuri wa kukasirikiwa. Hawa wamekasirikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na si kwamba haiwezekani wao kuona haki na kuifuata, yawezekana, ni jambo lawezekana, lakini kwa wao ni kwa uzito sana. Wa ghairi almaghdubi alayhim ithbatu sifati alghadabi llahi ta'ala. Aya hii inatuthibitishia hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hawa mabwana. Wa fil hal, na katika hal, an'amta alaihim, maneno yaliyokuwa nyuma yake an'amta alaihim, isnadu ni'mati ila Allah, ni kuitegemeza neema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wahdahu, peke yake, fi hidayati alladhina an'ama alaihim, katika kuwaongoza wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewaneemesha, kwa sababu fadhila ya Mwenyezi Mungu iko wazi. Wa adafa Allahu ni'mata ilayhim, Mwenyezi Mungu amewategemezea wao neema kwamba hawa amewapa neema kubwa, na tuliwataja katika darsa iliyopita ni kina nani ambao wameneemeshwa. Wa hadhafa fa'ila al-ghadab, katika aya Mwenyezi Mungu aliondosha ile fa'il ya waliokasirikiwa, tofauti na wale walioneemeshwa. Sirata alladhina an'amta alayhim, wale ambao kwamba umewaneemesha. Ilikuwa Mwenyezi Mungu arudi tena aseme ghairi alladhina ghadabta alayhim, ilikuwa ije katika ibara kama hiyo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiondosha ile fa'il ambayo ni ismul maf'ul, yani ambayo ni ismul mausul iliyokuwa katika aya ya nyuma, Mwenyezi Mungu akaiondosha. Kuna hikma zake. Isharan ni kwa kuwatambuza viumbe, biihanati almaghdubi alayhi, kwa kuwatweza, kuwadharau wale ambao kwamba ni almaghdubi alayhim, wa tahqirihim, na kuwadharau, wa tasghiri sha'nihim, na kulifanya dogo jambo lao, hata wanapokuwa katika watu wanapozungumza unakuta hawana thamani yoyote wala hawana uzito wowote. Ndio hikma ya Mwenyezi Mungu kuondosha fa'il katika ghairi al-maghdub. Wa fi dhikri fa'il ni'ma, na katika kuitaja ile fa'il ambayo imekuja sirata alladhina an'amta min ikrami alayhim, ni kutokamana na kuwatukuza wale ambao kwamba wameneemeshwa, wa raf'i qadrihim, na kukiinua cheo chao. Na tumeona namna gani Mwenyezi Mungu amewaneemesha na akawainua vyeo vyao wale ambao kwamba ni an'amta alaihim. Hii ndiyo tafsiri ya ghairi almaghdubi alaihim wala dhalin. Amin. Nini maana ya amin? Allahumma taqabbal dua, ewe Mola ikubali dua.
At-ta'min, kuleta amin, sunnatun muakkadatun ba'da qira'ati al-Fatiha, ni sunna iliyokokotezwa baada ya kusoma suratul Fatiha, kama alivyosema Abdul Barri, Ibn Abdul Barri asema fi hadithi sumia, katika hadithi ambayo kumetajwa idha qala al-imam, zamani anaposema imam wakati anapowaswalisha watu, ghairi al-maghdubi alaihim wala dallin, imamu anapoyasema maneno haya, faqulu, semeni amin amin. Wala khilafa, na wala hapana kutofautiana, annahu, kwamba amri wa shani, la taamina fi sala, hakuna amin katika swala, hakuna ikhtilafu. Wote wanawazuoni wamekubali kwamba ile amin katika swala ipo, fi ghairi hadha almawdi, pasipokuwa hapa mahali pa swala. Ikiwa si ndani ya swala, hapo ndipo zimekuja kauli za ikhtilafu kwamba ukisoma suratul Fatiha ukimaliza wala dhalin, je, ni sunna kusema amin au sio sunna? Katika swala wamekubaliana wote kwamba kusema amin ni sunna muakkada. Bal utaona ikielezwa katika kitabu Al-Istidhkar katika mjaladi wa kwanza safha 474 hali hizi zimeelezwa. Wayusirru biha fi salati sirriya, ile amin mtu ataileta kwa siri ikiwa ni katika swala ya siri. Wayujharu fil jahariya, na itadhihirishwa ile amin katika swala za kudhihirisha kisomo. Wayuaminu fiha maa al-imam, na wataleta amin pamoja na imam. Hata imam pia na yeye baada ya kusema wala dhalin, na yeye pia kusema amin. Na ndio ukisikiliza vizuri, ikiwa waswali wewe ni maamum, utasikia baadhi ya maimamu wala dhalin, kabla muitikie nyinyi, yeye ameitikia, alafu na nyinyi ndio mnaitikia. Ila kuna wale ambao kwamba hawaleti amin, lakini halijakuwa ni kosa, kwa sababu hukumu yake ni sunnatun muakkada. Wa yu'minu fiha ma'a al-imam, na wataleta amin pamoja na imam. Lakini hadha madhhabu Shafi'iyya, katika madhhab ya Imamu Shafi'i, imam na maamuma wataleta amin. Wal Hanabila, na madhehebu ya Hanabila, madhehebu ya Imam Ahmad. Wabihi qala jamhuru ahli alilm, na kwa hali hiyo amin wameikubali kwamba ipo katika mwisho wa swala kama ilivyozungumzwa hapo, jamhuru ahli alilmi wa ammatu ahli alhadith, na walioenea wote watu wa elimu ya hadithi. Angalia maneno haya katika Sharh an-Nawawi ala Muslim, sharhi ambayo ameisharehesha Alimamu Nawawi akisharehesha Sahih Muslim katika mujalladi wake wa 4 safha ya 130. Hadha alhadith, hadithi hii ambayo amesimulia Abi Huraira radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha amana al-imam, zamani anapoleta amin imam, fa aminu, leteni amin. Madhhab ya Imamu Shafi'i na Hanabila wakawa wametegemea hadithi hii kwamba imamu akileta amin na maamuma pia walete amin. Fa innahu, hakika amri wa shani, man wafaqa ta'minu, Yule ambaye kwamba itaafikiana aamini yake, taamina almalaika, ikaafikiana na aamini ya malaika, kwa sababu katika ahadithi zingine na riwaya zingine ambazo zimekuja baada ya imamu kukoma katika amin, nyinyi mnapoleta amin, kuna malaika ambao wako katika sehemu ile na wao huleta amin. Kwa hiyo ikiafikiana amini yako na amini ya malaika zikaafikiana, natija yake ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa mtu madhambi yaliyotangulia ambayo ameyafanya. Rawahu al-Bukhari, hadithi amepokea al-Imamu Bukhari katika hadithi nambari 780 na akaipokea al-Imamu Muslim katika hadithi nambari 410. Leo tutazamia kuitafuta Lailatul Qadri ambayo yapatikaniwa kwa mwaka mara moja, ili tupate kusamehewa madhambi yetu. Kumbe Lailatul Qadri iko kila siku, yani mfano wa Lailatul Qadri uko kila siku. Pale unapoleta amin ikiafikiana na malaika, basi na wewe unaipata natija ya kusamehewa madhambi yako. Wayusannu taaminu, na husunishwa taamin, kule kuleta amin kwamba ni sunna, likulli man faragha min alfatiha, kwa kila ambaye amemaliza kusoma suratul Fatiha, sawaan kana fi salatin, sawasawa awe yuko katika swala au kharijiha, au yuko nje ya swala. Wa hadha madhhabu al-a'immati al-arba'a, na hilo ni kulingana na madhhab ya maimamu wanne. Wa huwa qaulu Ibn Baz, nayo ni kauli ya Ibn Baz fi Majmu'i Fatawa Ibn Baz, katika kitabu chake Majmu'i Fatawa katika ukurasa 244. Haya wameyakubaliana kwa sababu ya hadithi ambayo imepokewa na Bukhari na Muslim, ambaye amesimulia hadithi hiyo ni Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala idha qala ahadukum amin, zamani anaposema mmoja wenu amin, wa qalatil malaikatu fi samaa, na malaika ambao wako mbinguni wakasema amin. Fawafaqat ihdahuma al-ukhra, ikaafikiana amin moja na amin ile nyingine zikaafikiana, yani wakati unatemka naye malaika alikuwa yatemka. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa mtu huyo alichokitanguliza kutokana na madhambi yake. Hii ndiyo faida ya amin, ambapo wengi wetu huwa tusikia uvivu imamu anaposoma, anapofika wala dhalin, mwingine anasema si watu wanaitikia, si lazima mimi, wameitikia wote hawa, nimetosheleza. Itikia pia wewe, kwa sababu kuna faida zake. Haya ni katika yale ambayo tumeyakusanya machache kulingana na aya za mwisho, ghairi almaghdubi alaihim wala dhalin, amin. Insha Allah katika darsa itakayofuata, Mwenyezi Mungu akitupa uzima na hatua, tutaweza kuzungumza kwa ujumla kama tulivyotangulia kusema kuhusiana na hukumu ya Suratul Fatiha katika swala. Na ni muhimu sana Muislamu aweze kuijua Suratul Fatiha, kuisoma kwa usawa, kwa sababu Suratul Fatiha ndiyo iliyobeba muamala wake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapoisoma Suratul Fatiha ndio wahutubiana na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Unaposoma Suratul Fatiha ndio mwazungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ikiwa Suratul Fatiha hauipati katika swala ni jambo ambalo ni la kusikitisha sana, lakini tutakuja kuona namna gani wanazuoni wanazungumzia hali kama hii. Ikiwa waijua Suratul Fatiha peke yake, basi imetosha katika swala yako kwamba umechukua sehemu kubwa, kwa sababu sehemu zilizobakia hukumu zake zafidiwa na katika Suratul Fatiha. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.